Because of the fear, the threats they receive from the neighboring countries, some people. So we request them to be armed. We request kindly our CS, the chiefs to be armed. The other one is cross-border. There used to be a cross-border between our country and the other country, cross-border dialogues, where the chiefs used to get information, intelligence.
Hey, order, order. Tunyamaze. Tusikilizane, mtu mmoja at a time.
Yeah.
Mtu mmoja at a time. Tutakupatia nafasi yako mzee. Yeah, asante sana. Tuendelee.
Sir, they used to get cross-border dialogues where the chiefs used to get information from the other side.
Tumia hii yangu.
Thank you. Thank you, thank you, sir. Now, the chiefs have some problems. One is the kind of service we do and the threats we receive. It has gone as far as being abducted. We were sometimes butchered. So we request your office to consider us on risk allowance. The other issue is about workman compensation. Starting from me and some other chiefs had work injuries, which is lying at Nairobi for 6 years. And up to now, we are not paid. Sir, we want you to act on those issues of workman compensation, which is lying at Nairobi. The other issue is about the ID cards. Our president removed the issue of vetting, but we are still having some problems in headquarters where IDs delays. We need that ID card to be fastened because for 1 year it stays at EN. I don't know what this EN is. We want that ID card at headquarters to be fastened. The other issue, sir, on training. You know, this is just a small joke. On training, the chiefs in hardship areas walizoea hii maneno ya jua kali. So in APTC, the cooler areas, these chiefs had some problems. We request our training ground should be on hotter areas. Yeah, it should be decentralized. Yes, sir. So, otherwise, to me, I think my colleagues will say more. Thank you very much, sir.
Thank you very much, Chief. As Mohammed comes, Madam Amina Sirat, kuja mbele pia. Amina Sirat. Mohammed, karibu. Na hizo files hand over kwa County Commissioner.
Thank you, sir. And our CS, our DIG, Deputy DIG, His Excellency the Governor, Principal Secretary, other guests from the headquarters and regional, Salaam alaikum.
Salamu alaikum, chiefs and all elders. And sir, kwanza tunakukaribisha hapa kaunti ya Wajir County, kaunti ya usalama. Na tunasema kaunti ya usalama, hii jukumu ya usalama haitoki bure, inafanywa na wale watu ambaye wahusika. Na wahusika ni, we really impress our regional commissioner, our county commissioner, our governor, and all the chiefs and all the wazees as the stakeholders, sir. Ndio tunasema karibu nyumbani, sababu wewe ni kijana ya nyumbani pia. Saa nikiendelea kusema ile shida inatukabili sisi kama watu ya Ngao, kitu ya kwanza ni job stagnation. Nikikueleza mimi mwenyewe na wengine ambayo wamekaa hapa, I am at job group L for the last 15 years. Na mimi sielewi if there is no any other space for we to move. Job stagnation is a problem. Na Ngao, afande, ile watu wanakaa mbele yako, sisi tunakumbuka, tutakumbuka watu wawili kwa kimaisha. We normally remember the Honorable John Michuki for the good attire he has given the men in front of you. Na pia tutakukumbuka milele kwa kuunda this initiative of Jukwaa la Usalama purposely because we are directly getting in touch one to one. Thank you, sir. Jambo ya pili, mambo ya usalama kwa watu ya Ngao. Sisi wanangao, afande, sisi ni ile watu sura ya His Excellency the President, of which you being the Minister of Internal Security. Afande, sisi tunakuwa targeted because zamani tulikuwa na, mimi nimeenda APTC 1999. Nafikiri hata afande Msengele alikuwa kijana kidogo sana by then. Tulifunzwa na Chio Embakasi kitu naitwa Chiefs AP Matters. Chiefs AP Matters. Chiefs AP Matters sio ati sisi tutatafutiwa license. Sisi tumeenda mpaka kwa shamba la Meja Mulinge tukifanya one to one kupiga Hitler. Na hiyo inamaanisha we are supposed to be given firearms. So mtu akienda Embakasi lazima apewe firearm. We are in fact national government officers who are uniformed, like even just like the DIG, like Msengeli or any other person. Jambo ya pili sa, sisi Wajir County tumepitia shida. We had two chiefs, in fact, ambaye wamekufa kwa mkono ya Al-Shabaab. Their body was mutilated. Alafu, I am very sorry for my assistant chief who was just saying here that chief should not be given firearm. Leo usiku akipigwa, sijui atakimbilia nani. I know he's insane. Jambo ya pili sa, ile shida ambayo inatukabili, ile shida ambayo inatukabili is mobility. Ile mobility, sisi serikali wametupea motorbikes, na motorbikes yote zimekufa, afande. Hiyo motorbikes imekuwa grounded. Leo tuko na furaha ya kwamba waziri wetu uko na sisi na tunakuomba, we want motorbikes to be available to the chiefs so that we will deliver good service delivery to the wananchi. Afande, ile kitu ingine ambayo inatusumbua, kuna kitu inaitwa AIE. AIE. AIE ni ile mapato kidogo tunapata ili tuendeleze kazi yetu, AIE. Afande, tunakuomba kama leo umefika kaunti ya usalama, tusikie kutoka mdomo yako ya kwamba at least even if there is economic strains, tunataka kidogo a click. A click. Jambo ya pili, jambo ya nne, kuna mambo ya Security and political interference. Ile wanaume wanakaa hapo mbele yako, they are serving assistant chiefs who are in the service for roughly 30 years. Alafu wakati chief ana retire, you will find somebody from the bush is being brought. Na afande hiyo, that chief. Ya tano, ile kuna chombo muhimu sana ambaye serikali ya Kenya, in the government of His Excellency William Samoei Ruto, kuna ile ambayo sisi who are here are the village elders. Wako hapa na wanafanya kazi na sisi kwa njia mzuri. Chief anakula mshahara, mzee anakuletea ripoti na hakuna chochote anapata. Since you are here, tunaomba at least wapate kitu ambayo inafurahisha roho yao so that they can extend their services. Jambo ya mwisho, tunataka afande career progression. Career progression. Nasema career progression. Tunasema career progression. They are graduate chiefs here, graduate chiefs. Graduate chiefs are here. Ile kitu saa hii, wakati ulisimamisha ma-DCC yetu, ulisema mumepata promotion. Sisi yote tumefurahia. Wakati umesimamisha ACCs na ulisema, "Are you promoted?" Tumefurahia. We also want to see at least the graduate chiefs just to go. Wakati hawa wanaingia DCC, we have also officers from chiefs ambayo wanaingia ACCs. Lastly, afande, Wajir County has no principal chief. Wajir County haina principal chief. Na haimaanishi ya kuwa hakuna officers ya kuingia pale. Tunakuomba kama waziri wetu uangalie ili tupate nafasi ya kusonga, tupate hii cheo ya principal chief. With those few remarks, I say asante sana.
Basi, asante sana. Wale ambao wanafuata nitawapea dakika kidogo. Nimeona huyu ameandika kila kitu ya chiefs na assistant chiefs. Tunaenda kwa senior chief. Senior Chief Ahmed Mohamed hayuko. Sirat. Amina Sirat.
Nasalamia wazee wa heshima, karibuni, na our CS, karibuni Wajir. You appreciate it now. Eh? Senior chief.
Thank you very much. Nilitaka kujua tu.
Nasalamia nyinyi wote, Mheshimiwa our CS, karibu tena Wajir. Mimi naitwa kwa majina, mimi naitwa Amina Mohamed Sirat, Senior Chief, Lambaraha Location. Afande sir, mimi leo niko na furaha mingi sana kwa sababu wewe umekuja hapo Wajir na tunashukuru. Tuko na request mingi sana ambaye tunataka tuseme na leo tumepata fursa ya kusema. Asante tena. Mimi ni senior chief job group L kwa mama. Hakuna mama ingine ambaye ni senior chief L. Na sasa mimi nangojea principal chief.
Na mimi asanteni sana, asanteni sana tena. Mheshimiwa, mimi niko na furaha kwa fursa ya leo, ni furaha yangu, ni chance yangu ambaye sijawahi pata tangu nilipata hii job. Na tunashukuru sana afande sir. Kwa sisi wamama tunataka tupate hiyo nafasi ya principal chief, kwa sababu kuna wanaume wengi wamepata principal chief kwa North Eastern ingine, Wajir na Mandera na Garissa. I attend the training, but my colleagues, some of them, few, not some of them, many of them, they don't have that training, and I'm requesting wapate training haraka. Na tafadhali, tafadhali, if it is possible, nataka nime requesting, I am requesting you to get soon because of they don't proceed the another job group if they are not doing that training. I'm also requesting haraka wapate hiyo promo, waende hiyo training. Afande sir, thank you very much.
Asante sana. Sorry. Basi, asante sana. Wale wanakuja, najua mtachukua muda mfupi, straight to the point. I'll be giving you 2 minutes. The third minute ni yangu. Karibu ACC, ni George. Okay.
Mheshimiwa Waziri, riding on the protocol that has been observed, my name is George Katana, an SC from Hadado Sub-County, serving in Adema Sajida Division. Asante sana for this opportunity. Yes.
Where is the other mic? Ngojea kidogo ACC. Ngojea ACC kidogo tu. Kuna chief moja ama assistant chief anataka kuongezea kitu? Nitachukua moja moja tu. Ule mzee ako nyuma pale. Kwa hapo tu, kaa hapo. Simama tu hapo, utaletewa mic. Peana hiyo mic. Huyo chief ako hapo. Alafu ule ako kona pale, simama. Mwenye nimekupoint, mpaka nikupoint usiketi, inua tu mkono. Na ukuwe unatoka another sub county, sio the same sub county. Ngoja, ngoja, ngoja tu. Alafu na wewe. Aya, simameni watatu kwanza. Wengine ketini. Endelea. I know the three mwenye niwaambia wasimame. Mzee, chief, please, ketini. Wewe uko nyuma pale, keti. Ketini, ketini. The three only. Haya, endelea mpaka nikuite tena baadaye.
His Excellency, our CS, Mr. Murkomen, the county governor, all.
Wacha hiyo sasa, ukienda hapo umepoteza ile saa.
Ya, tafadhali sasa, Afande, hii, unajua kuna changamoto mingi kwa hii county, especially ile inatuhusu ya security.
Straight.
Mheshimiwa Bwana CS, nikiongea saa hii, mimi sina security camp. Mahali yangu imewahi kuwa, kulikuwa na Al-Shabaab na hakuna mahali security inakaribia. The nearest area ni 32 kilometers. Ile station yangu ya kukaribia ni 32. Hakuna mahali utaripoti, na ni border ya Mandera County na Wajir County. The other thing is, ile kitu iko, ile watu walikuwa wanatusaidia zamani na ma APs, na hiyo kitu imetolewa. Wakati AP ilienda, sisi tumekaa bila. Sisi maisha yetu iko hatarini.